Tuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara moja tukaimiliki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana, tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala wakazi wake, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wakubwa mno. Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki, tukajiona waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Saa zingine vile umejiona ndio watu unajiona kwanza. Ambia jirani, vile unajiona ndio utaonekana. Mtakatifu, tunashukuru kwa usomaji wa neno lako. Tunaomba tunapolishiriki likawe msaada kwetu sote. Mungu wangu, ukatusaidie kuwa na mtazamo unaofaa ili tukajitwalie maeneo mapya. Katika jina kuu la Yesu Kristo, watu wa Mungu wakasema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Mungu awabariki. Naweza kutulia mbele zake Mungu mkuu. Ujumbe wangu mchana huu au dhuhuri ya leo ni kuhusu nafasi au mchango au kazi au wajibu wa mtazamo. Wajibu wa mtazamo katika kutwaa maeneo mapya. The place, the role of attitude in conquering territories. Ningependa nianze kwa kusema kwamba katika maisha ya Ukristo ama maisha hata ya kawaida kama wanadamu, ni vigumu ukapata kitu kimoja pekee ambacho ndicho unahitaji katika maisha ndio ufaulu. Yaani, ili ukaweze kufaulu katika maisha, katika mambo yote, iwe ni kwa ndoa, kwa masomo, kwa biashara, kwa ukulima, kwa ualimu, chochote unachofanya maishani, ni vigumu sana upate ati utaambiwa utafanya kitu kimoja pekee. Mara nyingi katika maisha utapata kuna zaidi ya jambo moja ambalo unafaa kufanya. Ukisoma Petro wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza, yani kuanzia mstari wa 3, utaona Biblia ikisema, na kwa imani yako ama juu ya imani yako ongezea. Okay? Haya. Hebu mstari wa 4.
Haya, hebu angalia mstari wa 5. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema. Tafsiri nyingine inasema muongezee na wema, na wema wenu muongezee maarifa. Na yani utaona ulikuwa unajua watu wengine wanaweza kukwambia ndugu, dada, hakuna mambo mengi unatakikana, uwe tu na imani. Na hata kuimbia wimbo, mbinguni tunaenda kwa imani, mbinguni tunaenda kwa imani, ushindi tunapata kwa imani. Kwa hivyo akwambie jambo ni imani peke yake, uongo. Ndio maana Mtume Petro anaambia Wakristo, ninajua imani ni muhimu, ni ngao, inaitwa ngao ya imani kulingana na Waefeso 6. Lakini anawaambia hata kama ni ngao. Ndio maana hata wakati Paulo na yeye anafundisha juu ya silaha za vita, anasema vaeni silaha zote. Anaanza kusema chepeo ya wokovu, anasema ngao ya imani, anasema dirii ya haki kifuani, anasema miguu yenu iwe imefungwa utayari wa habari njema, anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. So unakuta Mkristo mwenzangu, lazima ujue kwa maisha hakuna kitu utasema hiki kimoja nikisimama nacho niko sawa. Ndio maana watu wengi ni waombaji ama ni waombezi, wanaomba kweli, anashinda mlimani mpaka amekonda, lakini ni maskini wa mwisho. Kwa nini? Maombi yake hajaongeza matendo, imani yake hajaongeza wema. So nimesoma andiko hilo ndio nikuwekee msingi ili uelewe katika maisha, kama utafaulu katika Ukristo, lazima kila siku ujue, hata wakati tunakula, hauwezi ukasema utakula vitamin rich food peke yake, ati chakula kinacholeta vitamini. Vitamini ni nzuri, wanatuambia nini? Ati hivyo vyakula vinatuzuilia magonjwa. Lakini tunarudi tunaambiwa iko protein, bodybuilding, kwamba ukila mwili wako utajengwa. Saa zingine unaweza kukatwa hapa, lakini ukiendelea kula chakula kama nyama na vitu vile vingine protini, utakuja kukuta hilo shimo limefunikwa. Hawezi kueleza, lakini wasomi watatueleza ni kwa sababu umekula bodybuilding foods imeweza kufunika hiyo. Ukila kulingana na Mungu vile ameumba mwanadamu, anajua anatembeza hicho chakula, utakuja kukuta kidonda kimepona. Lakini pia huwezi kula protein peke yake. Ukila protein sana, hata unaweza kwenda daktari akwambie ugonjwa wako umetokana na excess protein kwa mwili. Unaambiwa punguza maharagwe, punguza nyama, mara unaanza kuambiwa oh, sijui kula nyama white, sijui red, sijui green. Unaanza kuambiwa maneno. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni lazima tujue siri ya maisha, yawe ni maisha haya yetu ya kawaida ama Ukristo. Hakuna kitu unasema nikishika na hiki kimoja mimi nitakuwa mtu wa maombi tu. Unakuwa mtu wa maombi, lakini ni wewe ukimaliza kufungua macho unaona Pastor Chumwa, unaanza kumuuliza Pastor, mbona majuma matatu sasa sijaona ile suti yako ya blue? Si unipeeko hiyo kidogo na mimi nibarikiwe. Because utakuwa maskini ingawaje wewe unaomba, because kuomba sio ruhusa ya uzembe. Omba, lakini weka bidii kwa maisha. Fanya kazi kwa mikono yako.
Maana maombi ndio yanakupatia idea hata ya kujua hiyo kazi nitafanya nini, ya kukupatia business idea, ya kukupatia idea ya ni biashara gani naweza kuanzisha nikafaulu, ni mmea gani nitapanda nikiuza uniletee pesa nipeleke watoto shule. Mungu anakupatia akili. Akikupatia akili haufai kwenda kukaa katoloni. Omba siku moja, omba siku mbili, hata kama ni wiki umeweka, enda uishi huko. Ukitoka hapo, enda uchukue jembe uingie kwa shamba, kama unataka kufanikiwa kwa maisha. Nimesikia ameni ya pasta peke yake, ninaona mumeamua kwenda katoloni. Wewe ikiwa hutasikia vile nakwambia, nitakufukuza. Sitaki washirika maskini hapa, nataka washirika matajiri. Lakini matajiri wanaomba na kufunga, matajiri wanafanya kazi, wanalima kama vile ninalima. Nyumbani kwangu nashukuru Mungu, ninakula chakula cha shamba langu nimelima mimi mwenyewe. Kama bishop wako analima, utalima. Ambia jirani utalima. Mwambie kama bishop wetu analima, utalima. Mwambie ama utoroke. Yes. So kwa sababu yetu kushika, na by the way, wacha nikwambie, hata unasikia zile dini za uongo, zile zinaitwa cults, mojawapo ya shida zake ni wanakuja wanakamata kalaini kamoja, wanakimbia na hako, wanasema dada, lazima uvae vizuri. Na kuvaa vizuri, mnajua hata mimi nawafundisha hapa kila siku, lakini kuvaa nguo ndefu peke yake haimaanishi umekuwa mtakatifu. Sasa lazima uongeze na kuomba, lazima uongeze kuwa na mwangalifu. Unajua unaweza kuvaa nguo ndefu tukikuona, na usiku uvae fupi, na uende kule wale wanavaa fupi wanakaa, maana hatukuoni, hatuishi na wewe mtaa mmoja. Mnanielewa? Hiyo imekusaidia nini? Lazima ukifanya kazi kwa bidii, ukiomba, ujue pia kuishi na watu. Hiyo pia ni muhimu. Unaweza kuwa muombaji mzuri, unaweza kuwa na bidii kazini, lakini ukiwa hauna hekima kujua kuheshimu wale unafaa kuheshimu, kuomba msamaha ukikosea mtu, na wewe unyenyekee, ujue kuishi na watu, kuongea na watu vizuri. Utafungua duka ustoki ijae, lakini makastoma hutaona mmoja, maana unawatukana na kunawaambia unanilingia nini na vishilingi vyako, shilingi 5 kobole ndio unafikiri itanisaidia? Enda nayo. Unafikiri huyo ambaye utafukuza yule wa kobole na yule wa 1000 wote waende. Huyo wa kobole leo ako na kobole, lakini ulitaka aje na 1000 na haja yake ni sweet. Kwa nini akusumbue na noti ya 1000? Ama unamdharau leo ako na kobole, si Mungu ndiye atamfanikisha kesho aje na 10,000 na anunue hiyo stock karibu iishe, maana ako na wageni na unamtreat vizuri. So watu kwa sababu ya kutojua kuishi na watu vizuri, wanaweza kuomba sana, wanaweza kuwa wahubiri wazuri, lakini wakisimama kuhubiri ama kushuhudia, wanavunja watu mioyo, wanawaonyesha wao ni bure, wanawaonyesha hawajaokoka vizuri, wanawaonyesha hawaendi mbinguni, wanawaonyesha hawawezi kusaidika, wanawaonyesha wote ni maskini. Sasa unatorosha wale ambao ungewalete hata wakusaidie kwa maono yako. So basi, kati ya yale mambo tunahitaji tufanikiwe katika maisha ni hicho kitu kinaitwa kwa Kiingereza attitude, na kwa Kiswahili kinaitwa mtazamo. Na kwa ufupi na kwa urahisi, mtazamo ni vile unaona mambo. Natokana na neno kutazama. Sijui media kama ile picha yangu iko karibu. Kuna glass inawekwa maji. I wish ningekumbuka, ningekuja nayo ni demonstrate. Glass imewekwa maji, ikiwekwa mpaka nusu, kuna mtu ataangalia Hebu tuassume hiyo glass ni ya 100 mils. Ikiwekwa ifike 50 mils, kuna mtu ataangalia aseme hii glass imejaa nusu. Na kuna mtu ataangalia ukimuuliza aseme hii glass ni tupu nusu. Half full, half empty. Na wote wanazungumza juu ya maji yaliyo kwa glass ambayo kwa kipimo imefikia nusu yake. Yule mtu ambaye anaona glass imejaa nusu, ukimuuliza anakuambia ninahitaji niweke bidii, itajaa yote na mambo yatakuwa shwari. Watoto wangu hawatatumwa nyumbani because Mungu ataprovide. Hii nimepata 20,000 na shule imeitisha 40,000, nimebakisha tu 20. Mtoto wangu apumzike shule. Huyu ambaye anasema half empty ameconcentrate na weakness. Angalia picha ndio hiyo. Ameconcentrate na kile hakiko. Yeye ni yule mtu wa kulalamika. Yeye ni yule mtu wa kusema kanisa hili alinifanyii, ndugu huyu hanifanyii, mke wangu hanifanyii, watoto wangu hawanifanyii, hata wapendwa kanisani hawanifanyii, hata hii shule yangu hainifanyii, hata watu wetu hawa wanaangalia mambo kwa utupu, kwa backwardness, kwa kuangalia negativity, kwa kuangalia kile hakiko, hawaangalii kile kiko. Kwa hivyo wao ni kama wanasema hii joto ikiendelea hivi, hii jua ikiendelea hivi, katakauka, kamebaki nusu iishe. Sije mmekutana na watu wa aina hiyo? Yaani mtu mkikutana hawezi kushukuru kwamba Mungu amempa uhai, anapumua. Anasema mimi sasa ni wa nini? Hii elimu ilikuwa ya nini? Tofauti yangu na yule mtu hakwenda shule ni nini? Wenda vya chao. Nasoma kisomo chake. Si ni heri tu au mbuzi wangekuwa hapo watu wa kule. Kulikuwa na haja gani mimi mbuzi auzwe niende shule? Yaani anaona kutoka upande huu, anasema ni nini imebaki? Na kwa maandiko si kuna watu walikuwa wana hiyo. Alipoulizwa nini uko nayo kwa nyumba? Hakuna kitu, ni tumitungi kidogo tu, ni mitungi kidogo. Yaani ni kusema anaangalia kutokana na utupu. Ndio maana akaambiwa na mama mjane akaambiwa na Elisha, enda uombe mitungi. Wacha kuangalia ile imebaki. Na unakumbuka mama mjane yule mwingine wakati wa Eliya, na yeye anafanya nini? Anasema nikaunga kidogo tu kamebaki, na tufanye nini? Tufe. Sio tule Mungu alete ingine, ni tufe tule na tufanye nini? Yaani anasema kufa tunakufa, lakini tukila hii tuna postpone tu for a few hours, lakini tunaenda wapi? Next step ni wapi? Kuna watu wengi wako hivyo na wako kanisani. Sema acha bishop tu, hata anointing service ikiwekwa ananiombea, lakini mimi najua naenda wapi? Kifo. Mtasikia matangazo next week. Ni kweli tu anasema Bwana atatenda, lakini hii yangu sio ile Bwana anatendanga. Hamjasikia watu wa aina hiyo? Yes. Si niliwaambia mwingine alikuwa amekosana na mume wake. Mimi najaribu kuongea naye na wewe dada, ananiambia mimi sitabadilisha msimamo wangu. Namuuliza, na umeombea jambo hilo? Na ningali naomba. Hiyo siku nyingine nikamwambia wewe acha mchezo wewe. Kuna kitu unaomba? Unaombeaje kitu already umeamua?
Ni kama kuambia Mungu, karibu Yesu, karibu. Na hivyo unasema karibu, ndio unaendelea kufunga. Iko wapi? Leta kufuli ile kubwa. Unaweka ile kufuli kubwa nini? Mlango. Karibu. Sauti unaongeza Yesu karibu, ya kusema karibu, lakini na wewe ndio umefunga kufuli. Unamkaribisha ingilie wapi? Na umefunga. So lazima Wakristo tujue, na kitu kimojawapo muhimu kwa Mkristo ni kitu kinaitwa mtazamo, attitude. Hebu nikwambie vile mtu mwingine alisema. Alisema attitude, hilo neno linaandikwa A T T I T U D E. Akasema kwa yale maneno ya alphabet, unajua ni 26 letters of alphabet, si ndio? Kutoka A mpaka Z ni 26. Akasema ukichukua leta ya kwanza si ni A, useme iandamane na 1, na ile Z iwe 26. Hiyo attitude, na naona mwalimu wa hesabu ameanza kufanya na ataconfirm. Mimi si wa hesabu, sikuwa napata sana hesabu, lakini sikupata zero. Asubuhi nilifanya hiyo hesabu, you can confirm. Akasema ukiongeza, yani A 1, T ni 20, si ndio? Inaenda T ukihesabu hapo inaenda kumatch na 20. Uongeze na 20 ingine kwa sababu ni double T. Uongeze na hiyo ingine na hiyo ingine, uje kumalizia D ni 4, E ni 5. Utakuja kupata jumla yake ni 100. Kumaanisha nini? Ukiwa na attitude inayofaa, wajua mtoto akiwa shule, kila mtoto ndoto yake ni apate 100 kwa 100. Na hiyo wanasema percent. Ni kwa sababu inapimwa kwa cent ni 100. Ndio unasikia miaka 100 inaitwa century, century, century. Kutoka hapo mnasema centimeters, 100 centimeters, cent hiyo hiyo. Sasa percent, ukiwa umepata alama kubwa zaidi ni 100, 100%, 100%, hiyo ndio unakuwa most excellent. Sasa kumaanisha ikiwa unaweza kuelewa, uwe na mtazamo unaofaa katika maisha, utakuwa umefaulu sana. Mwingine akarudi akasema kwa Kiingereza, your attitude will determine your altitude. Altitude ni urefu. Kwa mfano, kutoka hapa kwenda hapa, ingawaje mara nyingi inatumika kwa milima, wanasema the altitude of Mount Elgon is kama ni 4300 kilometers, ninatoa tu mfano, itakuwa inaelezea urefu wake. Ukiweka chini upime kwenda juu, kumaanisha wote tunataka kwenda juu. Tunataka biashara iende juu, tunataka watoto waende juu, masomo yaende juu, pesa ziende juu, upendo uende juu, isn't it? Maendeleo yaende juu. Si tunataka juu, hakuna mtu anataka chini. Lakini hautaenda juu kwa kutamani. Kila mtu anatamani na haendi. Hata wale watu unaona mtu ako chini hawezi kuamka, hata na yeye huwa anatamani aende juu. Yule jamaa pale Yohana 5 kwenye birika ya maji, 38 years ako hapo. Si kwamba hakutaka afya yake iende juu. Jamaa anasema nimekuwa nikitamani miaka hii. So ndugu na dada, usifikiri kutamani itakusaidia sana. Kila mtu anatamani, hata mtu kama 38 years.
Asubuhi nilikuja hapa kabla ya saa 1, nikaendelea matayarisho yangu. Saa 2 hivi na kitu nikatoka. Kufika pale kuna mwanamke alikuwa anaongea na simu, lakini kaona huyu mtu anakaa kama anaenda kanisa. Nikasimamisha gari nimpe lift. Kaniuliza, unaweza kwenda upande wa town? Nikamwambia ndio. Nikambeba. Kamuuliza, na unaitwaje? Mimi naitwa fulani, mimi ndiye pastor hapo. Akaniambia na mimi naitwa, akataja jina, na jina hilo nikaona ni la eneo fulani, maeneo ya pwani. Nikamuuliza kutoka eneo fulani, akaniambia ndio. Sasa tukienda tukiongea, nikamwambia ninaenda kuhubiria wanafunzi pale Machakos Boys. Wewe ulifanya form 4 lini? Akaniambia jamani, sikufaulu baada ya standard 8 sikufaulu kwenda kuendelea sekondari. Wa, huyu ni mtu na anakaa neat, anakaa ni kama amesoma. Alikuwa anatamani, lakini uwezekano haukuwepo, wazazi hawakuwa na uwezo. Lakini sisi hapa tunaona ni kama kawaida. Lakini mtazamo wako we unaona maisha aje? Tumesoma kisa kuhusu wanaume 12 wale walitumwa. Enda ukasome kutoka mstari wa kwanza ukiwa na wakati kabisa, ama usome the whole book. Musa ameambiwa na Mungu, teua wanaume 12. Ukiangalia mstari wa pili, naomba media mtupatie mstari wa pili. Asante kwa hiyo glass. Ambia jirani yako ni wewe utaamua kama ni half full ama ni half empty. Haya, ondoa glass, wameshika lesson. Verse 2 inatuonyesha hawa watu walikuwa rulers, walikuwa ni watawala. Usifikiri ni vijana walichukuliwa tu hivi ati kutoka kwa familia fulani, ati familia ya Yuda tumechukua Caleb, ati kwa familia ya Ephraim tumechukua Yoshua. Maandiko yanasema verse 2. Aya, na hii glasi imekataa kwenda. Oh, asante, imeenda. Nilikuwa ninataka kuiombea sasa, either ijae ama kama kuna wengine wanataka iishe maji iishe. Musa mtumishi amefariki. Ayayayaya, hapo tumepewa kwingine. Chapter 13 of Numbers. Mahali pale tu tulikuwa, utaona kwamba hawa watu hawa walitumwa kuwakilisha, hawa wapelelezi hawakuwa watu wa kawaida. Maandiko yanasema kila mtu na awe mkuu kati yao. Kiingereza inasema each of them was a ruler. Kila mmoja alitumwa kuwakilisha kabila, hakuwa mtu wa kawaida. Na unajua ukiwa umeokoka, Mungu amekuteua. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 5:20 ati sisi ni mabalozi wake Bwana. Na wewe unajiona hapa ati msichana wa miaka 20, ati wewe unajiona mama ambaye hakuenda shule, ati wewe unajiona mama ambaye anang'ang'ana na biashara ya mayai. Wewe unajiona, kuna vile tunajiona mpaka hatuoni kwamba Bwana ametupatia majukumu. Kila mmoja, kama ningesema kwa Kikamba, kilomwe katika haya niwe waikavakwo. Yeye ndiye alionekana mtu ambaye hawezi kudisappoint, kwamba akienda ataona nchi vizuri, aje kusensitize, aje kutia moyo na kuwahamasisha kabila lao, ndio watamani kwenda kushika nchi ama kwenda kuchukua eneo lile la nchi ya ahadi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baadaye wakati utaona hawa wanaume 10, ile ripoti walileta negative, utashangaa kweli, were they the right material? Wacha nikwambie Mkristo, kuna vile tunaishi mpaka tunakosa kuwakilisha Mungu.
Mpaka unakuta kama familia ina matengano, yule amesababisha matengano ni yule ndugu, ni yule dada ambaye ndiye kiongozi wa kiroho wa hiyo boma, na badala ya kuleta ripoti kusema familia yetu itafanikiwa, anasema hii familia yetu imesambaratika, hii familia yetu haiendi mahali, hii familia yetu imelaaniwa, hii familia yetu hakuna mtu atafaulu. Sasa tunaaibisha Mungu. They were leaders. Ukiwa umeokoka, jione wewe ni representative wa Mungu, ni mwakilishi wa Mungu. Maombi yako yanaweza kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usikumbuke huyu mama anaitwa sio Haga, anaitwa kahaba, anaitwa nani? Rahab. Lakini ni sisi tu tunamuita kahaba, ingawaje Biblia inasema hivyo. Mama alijitambua, akasema hii opportunity niko nayo, nimekutana na watu ambao nimeingiana nao, niwakaribishe, niokoe maisha yao, na mimi nitafanya mkataba na wao, nitafanya makubaliano na wao. Siku watakuja kuharibu Yeriko, wasiharibu nyumba ya baba yangu na mimi mwenyewe. Watu wetu waokoke kwa sababu yangu. Alijitambua, I am a leader. I am an influential person. I am somebody holding the key ya kuleta msaada kwa familia. Ulize jirani, unajibeba aje wewe? Ungejua wajibu wako, ungejua ati unaweza kupiga magoti mbele ya Mungu hivi, na adui yule alitaka kuua ndugu yako kesho ashindwe. Nakwambia hutaleta mchezo. Nasema hutaleta mchezo. Hakuna kesha utakosa, maana umejua kazi yangu. Hebu sikia Ezekieli 22:30 inasema Mungu alitafuta mtu mmoja. Mtu mmoja. Ambia jirani, ni wewe huyo mtu. Lakini sisi ni wewe peke yako umeokoka, unasema aki mimi sijui, mimi ni mimi tu peke yangu. Ni wewe. Mungu hakuwa anatafuta wengi, ni wewe. Anataka wewe tu. Akikupata na ujielewe, akikupata na uwe na attitude inayofaa, familia yenu itageuka. Nasema familia yenu itageuka. Huyu bishop unamuona hapa, yeye alikuwa wa kwanza kuokoka kwa familia yao. Kukiwa na giza, kukiwa na giza. Lakini nakwambia leo hakuna mfano wa giza. Mnanielewa? Yaani giza ilienda mpaka mfano wake hauko wapi? Baadhi ya hiyo giza, najua wengine wenu nikawaambia nilikuwa nimerogwa, mtasema kwani bishop naamini urogi? Si mambo ya kuamini, upo. Mmeanza kuniangalia tofauti. Niwaeleze nisiwaambie? Mnataka hii sweet, mnataka hii yangu ndio sweet, kwa sababu nyinyi hamna nafasi ya kuhubiri mseme. It is true. Nikifanya mtihani wangu wa primary, huo mwaka nikawa mgonjwa, na miaka yote nilikuwa nikijua mimi nitaenda starehe kwa sababu Mungu alikuwa amenipa neema. Anasema hivi kwa unyenyekevu, mimi nikisomea darasani, kwani hivyo mimi mambo ya kusoma usiku sijui, mimi niko tu sawa. Akili ilikuwa inashika. Lakini ujue sikuwa nimeokoka, so sina ulinzi. Huenda wazazi wangu walikuwa wanaringa, kijana wetu ndiye anaongoza shule, sijui nini, sijui nini. Lakini pia nao kwa sababu hawakujua Mungu kwa njia ya wokovu, sasa tuko exposed. Hatuna ulinzi.
Wakati Yeriko ya familia yetu inaharibiwa, tunaharibiwa sote. Hakuna Rahabu wa kututetea. Nikaanza kuwa mgonjwa. Ikifika saa fulani kila siku naumwa na kichwa, kichwa kabisa mpaka nalia. So hiyo si ita affect hata ile unashika shule, si ita affect. Finally nilikuja kupata alama ambazo nilikuwa sijawahi kupata. Ingawaje sikuwa nimepita vizuri sana na sikuwa nimeanguka. Mtu mmoja najua alikuwa na alama 100 nyuma yangu, alipata barua 2 na mimi sikupata hata moja. Na tuko hapo. Sijatoka familia kubwa, iko well connected, hatujui barua tunaweza kufuatilia wapi na nini na nini. Na huyo ni yule kijana bado ugonjwa wake unaendelea. Ikifika ile saa anaumwa mpaka analia, na sio ati kujipenda. Siku niliokoka nikiwa form 1, hiyo siku niliomba toba, Bwana Yesu, bila hata kuombewa ugonjwa wenyewe. Yesu alipoingia ndani ya maisha ya huyo kijana, ugonjwa wangu ulipona kabisa kwa jina la Yesu. Mimi ni mshuhuda wa uponyaji wa Mungu. Baba yangu katika uchache wake alikuwa anapanga kunipeleka hospitali ya Kikuyu, akifikiri watu walimwambia saa zingine ukiona mtu akiumwa na kichwa ni macho yako na shida. Sasa macho gani? Na mimi ningeweza kukuona ukiwa kilomita mbali na niseme huyo ni fulani, na iwe ni ukweli. Sijakuwa na matatizo mengi ya macho anyway. So haikuwa macho, lakini sasa kwa sababu ya adui kupata nafasi kutawala, Psalms 103 verse 3 ikatimia siku ile niliokoka, ambaye anatusamehe dhambi zetu zote na anatuponya magonjwa yetu yote. Hata kichwa kinachouma na kimeuma zaidi ya mwaka mmoja kinapona, na Yesu anapokea utukufu. Hiyo ikawa mwanzo sasa. Na mimi nikawa mtumishi wa Mungu, nikaanza kutumikia Mungu, nikaanza kuhubiria watu wetu, nikaanza kuhubiria watu wetu. My sister alikuwa mgonjwa pia, same challenge, miaka 7, miaka 3 kuumwa na tumbo, anasikia kitu kina, miaka ingine 3 sijui nini, mwaka mwingine mmoja, yani hii miaka 3 shida hii. Hii kitoka hapo. Na yeye ndiye alikuwa akija kuwa mgonjwa, ndiye alikuwa anaongoza kwa ile ilikuwa inaitwa Makueni Division, ambayo sasa ni baadaye ilikuwa district. She was also very good in school. Story yake kafuata huo mkondo tena, hatuna nini ulinzi. Lakini saa hizo nimeokoka, na nikiwa high school nikaanza kuomba na kufunga kwa ajili ya uponyaji wake. Na nikaenda nikamwambia, nikaenda nyumbani wakati mmoja nikamwambia, unaenda mkutano wa kanisa enda na ukaokoke. Mimi nilipata miracle ya uponyaji kwa siku niliokoka. Akaenda akaokoka, ugonjwa wa miaka 7 ukapona, shetani akashindwa. Alikuwa amepelekwa kwa waganga wote, hata wale walikuwa wanaitwa kajiwe, mpaka alikuwa boda. Mnajua boda, unaenda unalala huko, unalazwa. Lakini Yesu wetu pekee ndiye akaweza. Yesu pekee akatutendea. Kutoka hapo adui naona alikufa moyo, akasema sitoboi kwa hii familia, sitoboi. Wote wameokoka, wamejua siri. Lakini tukakaa kidogo, my third last sister, mashetani akaanza kumtembelea nikiwa university. Nilipoenda nyumbani akaniambia, my brother, kuna sijui mapepo yalikuwa anafanya yafanyie nani?
My sister, hey, mbeleni yangefaulu, sio sasa nikijua Yesu, sio sasa nikiwa balozi wa Yesu, nawakilisha ufalme, nawakilisha ufalme. Nakwambia tulipambana kwa maombi. My sister akaniambia mapepo yalimtembelea akamuuliza, kwa nini uliambia ndugu yako you are a dangerous person? I say you are a dangerous person. Na saa hizo mimi ni kijana wa university tu na sijui hata mambo mengi, lakini najua Yesu. Na mimi mwenyewe ni mshuhuda kwamba Yesu anaweka huru, Yesu anaponya magonjwa yote. Ameniponya, ameponya my sister. Hawezi kushika dada yetu mdogo, hawezi. Atawashika tukiwa tumekufa, sio tukiwa hai. Ujione wewe ni mwakilishi wa Yesu, jione wewe ni mtumishi wa Bwana, jione wewe ni mtumishi wa Bwana. Lakini ukianza kujiona wewe ni mwanamke kama wengine, kile kinalisha kinawaliza ama kinawafanya sisters walie, utalia na wao. Kile kinafanya brothers wagongane, utakuwa hapo unachukua jiwe unagonga na unasema kwani mimi ndiye mjinga nisichangie? Wewe ambia jirani wewe ni mtumishi, mwambie wewe ni mwakilishi. Lazima ujitambue. Na ukijitambua, shetani anakutambua, anajua wewe upo, lakini unajidharau. Umeona kwenye maandiko hao watu walisema tulijiona mbele yao kama mapanzi, na hivyo ndivyo walivyotuona. Watu wanangoja waone unajiona aje. Wiona hata we wikuata wikuata we transport hata unajibeba aje. Kuna wengine unajibeba kama form 4 failure. Anaenda. Ai, ukisikia ni mkutano wa elimu unasema sitokei. Niwe sinye ndia atoboa. Vile unajibeba ndivyo utabebwa. Jibebe kama huyo mama nilimpatia lift asubuhi, ungefikiria ni graduate teacher. Ameoga akawa msafi, akatengeneza nywele, akai kama mtu ambaye hakuenda high school. Wewe unafikiri taabu zako ukionyesha watu hiyo ndio itakusaidia? Ni kukuchekelea, watakuchekelea. Na watakuuliza unatuambia unatuambia tufanye nini? Hata mimi akwambie na mimi sikufanyiwa. Huenda alipelekwa high school, lakini na yeye tutakwambia kitu hakufanyiwa. Mwanze kushindana nani hakufanyiwa. Mwanze kushindana na half empty glass. Hallelujah. Vile unajiona ndio watu watakuona. Please check that echo. Vile unajibeba. Wakasema tulijiona. Ilianza na wao kujiona. So usilaumu wanaki wakikuona wewe ni panzi. Ulijiona kwanza. Na ni lazima hata ukibeba, na labda unaangalia kama ni leo saifi. Kweli, hebu angalia, compare. Labda unafanya mimi nakaa panzi. Mimi na wakashika material, wakajua vile watawaeleza, wakawaona nyinyi ni mapanzi. Mwitoli. You are itolis before us. So usilaumu watu wakikuita kitoli. Kitoli ni panzi. Usijilaumu watu wakikuita maskini, ni wewe ulijibeba hivyo. Ambia jirani, hiyo sidhani kama nilikuwa najua. Hiyo ni kama siku. Kuna watu wanafikiri ukienda umetangazia kila mtu, na ndio maana tafadhali wa Kristo, hii tabia ya Facebook, usione kama Facebook itafungwa kama hutatangaza vitu vingine. Sio kwa itafungwa. Hii saa yote mtoto akiwa na birthday umemweka Facebook, unaonyesha nani? Alafu una expose mtoto hivyo, na wengine wenu hata kuomba uombi, hata chakula ukishukuru, kushukuru, you don't even give thanks for food.
Na unaweka mtoto kwa Facebook, weke dunia yote. Mtoto mrembo. Sema mayenjo. Acha ambia jirani aache mchezo. Lakini hata kama unaomba, mtoto sio wa Facebook, mtoto ni wako na umepewa na Mungu. Na wengine unampeleka Facebook na hata hajaombewa madhabahuni, hujamfanyia dedication. Sasa akidedicatiwa huko kwa Facebook, utalaumu nani? Vile unajibeba ndio watu watakubeba. Sijui shida yetu ni nini? Una attract attention ya nini? Mungu amekubariki, si lazima uwe Facebook ndio ujulikane. Ati ukienda Kakamega, was in Kakamega. So what? Hiyo ni kuanza kuhighlight, kuambia yale mapepo ya ajali, hii barabara ya fulani ninarudi kesho, returning tomorrow night. Ni kuanza kuambia munitege huko. Nasiwaambii hivi muogope. But now what attention? Tunaweka huko na hata kwa wall ya church hujaomba tukukumbuke kwa maombi. Unaenda kwa Facebook, wale mashetani yako nini? Wewe sasa. So the devil knows you more than we know you. Na unatudanganya hapa tawewe ni mshirika wa CCI Neema. Fellowship huwezi kuhudhuria tukae na wewe, lakini uko na 1000 friends kwa Facebook. Friends who are not friends, they are liars telling you friends. Siku ile ulikuwa mgonjwa, walikuja kukuona hospitali ama mnaonania Facebook? Si hata ulikuwa na kiburi ukaumwa, ukaumwa, kiburi chako kikaisha, ukauliza namba ya Pastor Matthew iko wapi? Maana hata ulikuwa hauna, kwa sababu sio friend yako kwa Facebook, ulikuwa huna namba yake. Saa hizo ndio unatafuta Pastor Aki, usiponiambia mimi naona kama naenda. Pastor anaacha kazi, nakwambia basi tuombe, na nyamazisha hiyo roho ya kifo, anakemea hapo. Sunday unakuja hapa ukismile, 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 lakini kiburi kinakuingia tena. After 2 weeks, the third week hata hauji kanisa, hata hutoi fungu la 10. Sasa watu ni shida hii. Mungu ahurumie watu wake. Naongea mambo yanatendeka ama hayatendeki? Attitude. Unaona mambo aje wewe? Na by the way, wacha niwaambie, na niliwaambia siku nyingine, hata hawa 10 walileta hii report, usifikiri walidanganya. Ukweli ni kwamba hii nchi ilikuwa na inatiririka maziwa na asali. That is the truth. Hii nchi ilikuwa ina uzao, very productive. Walichuna hata matunda wakaleta. Hii nchi ilikuwa na Waanaki, si uongo, ni ukweli. Shida ya hawa ni vile waliripoti, attitude yao ndio ilikuwa shida. Shida sio ukweli ule walisema, hawakudanganya. Lakini hiyo verse inasema tulijiona. Hapo hakukuwa na Waanaki, hapo hakukuwa na maadui, ni wao wenyewe wali. Tutakusaidia aje na umejiona? Umejiona mtu ambaye ni wa kupewa nguo. Hakuna siku utavaa ya kutoka kwa duka. Wewe you are the first owner. Kama nguo ingekuwa na logbook, hakuna logbook, hakuna nguo iko na logbook jina lako. Tutafanyaje na umejibeba hivyo? Unasikia mtu akwambia, ai, nibebe wale mmefanikiwa, wengine sisi ni wakubebwa. Sasa tutakubeba, lakini tunajua kitu kinaitwa gari, wewe hakuna logbook itasoma jina lako. You know why? Umejiona hivyo. Kwa hivyo na sisi tutakuona vile umejiona. Attitude yako mpendwa ndio itakuinua, ndio itategemea unapanda kiasi gani. Kama umejiona wewe ni wakubebwa, basi Utabebwa milele. Ukibebwa ukiwa na right attitude, unamwambia nashukuru, nashukuru kwamba unanibeba nikijitayarishia yangu. Nashukuru umeniongezea 5,000. Hii imefanya mtoto wangu akae nyumbani 2 weeks. Na mimi nikijitayarishia kubarikiwa na nisomeshe watoto wa wengine wasiojiweza. You must talk positive. Hallelujah. Hawa watu walileta ripoti, hawa 10, ripoti mbaya. Wewe unaleta ripoti gani kwa familia yenu? Watu wale wote, nasema wote, wale nimeona wameokoka na wako serious, hata kama hawahubiri, famili zao zinawaita pastor. Wanasema huyu ndiye pastor kwetu. Kanisani hata wewe si mwalimu wa Sunday school, hata wewe yani hakuna kitu unafanya kanisani. Na msione kama nasema Sunday school ni wajibu mdogo. Nimetoa kama mfano. Hakuna kitu kanisani, hata kanisani, hata pastor kama ni kanisa kubwa hata hajui unaitwaje. Lakini ukisimamia wokovu, unasimamia Yesu, familia yenu inakuita pastor, familia yenu. Lakini wengine hata tunawa-appoint pastors, na siku ya kukuombea hata tukitangaza 5 years kabla, kuna watu wa nyumbani kwenu hawawezi kuja. Unajua kwa nini? Wanasema komana iwe ni pastor. Kwani walikosa pastor? Na watakuwa wanasema hiyo church ninaihurumia sana. Kama huyo ndiye pastor wameona, akimeidhina. Watafanya nini? Watasumbuka. Because wanakujua wewe ndiye unaeneza chuki kwa familia. Wanajua wewe ndiye watu wengine wakisema watoe 1,000 baba yako atibiwe ugonjwa umempata uzeeni, ni wewe pekee hautoi na uko na uwezo wa kutoa. Wewe pekee ndiye ulikuwa unasema yule sister yako ama brother yako asikatiwe shamba, na shamba ni kubwa na unajua ako na haja. Ni wewe ulikuwa unasema, na ndugu zako wote wanajua ati wewe ndiye moja ya chanzo kubwa ya hiyo familia. Watakuja kuja kufanya nini? Hata mimi siwezi kuja kama ningekujua hivyo. In other words, Wakristo wengi tumekosa kuinuka, kuinua bendera ya Yesu, kuinua kiwango, tutambulishe Yesu, tufanye Yesu ajulikane, tufanye Yesu aheshimiwe. Do you know wakikuita pastor utakuja kuwa? Do you know utakuja kuwa? With the time utakuja kuwa. Because Mungu atakuinulia kwa hiyo familia yenu. Kwa wachache hao, na wao wakubariki, wakubariki mpaka yule ana appoint aje kujua uko na ushuhuda mzuri, umeishia Yesu nyumbani. Utakuja kuwa. Because baraka ya nyumbani iko na umuhimu sana. Nafikiri labda siku moja nitahubiri hiyo baraka ya nyumbani. Najua wengine wetu we don't care. We say I don't care. Wewe, careless people don't become anything. You must care. Bwana asifiwe. Unajua waliambiwa hata endeni na mjue hao watu ni watu wa aina gani, mjue ni watu strong ama ni watu weak, mjue ni watu wanaishi kwa miji ambayo imezungukwa na ukuta ama nini. Unajua kwa nini? You cannot take territories if you are ignorant. Hauwezi kuteka maeneo kama wewe hujui. Wakristo wengi hawajui. Ukiuliza mtu nini kinaendelea Kongo, anakuambia kwani kuna kitu kinaendelea? Magazeti yote, TV, radio inatangaza M23 inapigana na serikali ya wapi? Ya DRC ya Kongo. Lakini wewe uko Kenya, kwako kuna TV, Mungu amekubariki na TV, lakini huwa unaizima hapa saa 2 na 55. Hapo hivi ndio huwa unazima. Wakati news zinakuja.
Ndio unazima. I don't care what you are doing, but you are ignorant, na hiyo itakutatiza. Hiyo lazima uwe unaelewa ile dunia unaishi. Lazima ujue kama unasema Mungu amekuita kuhudumia vijana, pata kujua challenge zile vijana wanakumbana nazo. Soma materials zile zinaongea juu ya challenge za vijana. Ikiwa utafanya hivyo, asante, utakuwa mtu wa kufanikiwa. You are not ignorant. Lakini wengi wetu hata ni walimu na hatujui challenge zile zinakutana na wanafunzi wa kile kiwango tunafundisha. Pastor, wengine ni mapasta lakini hawajui challenge zile washirika wanakutana nazo na hawataki kujua na hawaoni kama ni shida. Mkijaribu kuwaonyesha kama shida, wanakuambia hayo ni mambo ya dunia. Na ukicheza atakuimbia wimbo, Maodo madheno kamera bye bye, maodo madheno kamera bye bye, maodo madheno kamera bye bye. Useme mambo ya dunia nimeambia nini? Naenda mbinguni. Waliambiwa mjue wanaishi kwa cities ziko zimezungukwa aje. Lazima uelewe challenge zile ziko, because ukijua utajua utapambana na hizo nguvu za giza namna gani. Ignorant people don't get anything. Ndio unaona mtu akisikia tu ati Coca-Cola wameitisha, una apply. Ujaona wamesema wanataka experience ya aina gani? Wanasema kazi ni kazi. Utakuta umeapply ile umeapply, walitangaza udriver, wanataka uwe umefanya defensive driving, uwe kwa barabara miaka 15. Hata we driving license una na umeomba kazi, tafadhali wewe, are you serious? Na wanasema that is the territory I'm taking. Kuna kitu. Ignorant people don't get anything. Are we together? So ni vizuri umakinike, ujue. Then twende haraka mahali pale. Verse 25, walirudisha ripoti baada ya siku 40. Sasa nauliza, baada, unajua sio lazima kwako iwe 40, inaweza kuwa 30, inaweza kuwa 25, inaweza kuwa 1 month, inaweza kuwa 3 months. Wewe utapeleka ripoti gani? Kuna attitude mbili. Attitude ya winner na attitude ya failure ama loser. Attitude ya winner ni ile ya Caleb, verse 30. Aliwanyamazisha watu, na nimesema 2025 ukitaka kufaulu mpendwa, kuna watu utanyamazisha, kuna sauti utanyamazisha. Ni wewe, sio pastor. Mwache kutusumbua hapa. Pastor, hii imenisumbua. Umenyamazisha, umejaribu kunyamazisha. Wengine mnakuja ni kama sisi hatuko kwa hii dunia. Hata mimi niko na maneno na nyamazisha. Mnakuja kwetu ni kama sisi hatuna haja. Nataka kila Mkristo ajue kuna sauti za kunyamazisha. Hizi sauti za kusema hatuwezi, hii sauti ya kusema sisi ni maskini, hii sauti ya kusema hii familia haijabarikiwa na elimu, hii mambo ya kusema ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana, ni obai viani. Roho ya viani ishindwe kwa jina la Yesu. Si hata mwamba ulitoa maji. Unaweza kuongea na mwamba. Ungeniambia niko hapa kwa mwamba nikiongea nao maji yatoke, tungeelewana. Lakini unaniambia ni obai viani, niko tu hapa kwa jiwe, niko tu hapa kwa mwamba.
Unajua hata ukikaa hapo kwa mamba iko hasara nyingi sana. Kasimu kako kakianguka na kwa mwamba ni pa kameisha. Ajali kidogo hivi kwa mwamba umeumia. Mungu asiruhusu ukaanguka meno yameenda kwa mwamba. Na wewe saa zote ni obae biane, ni obae biane. Wa umebiane. Umebiane. Wakalebiane mno. Na kwambia ibiane saa kama hizi kukiwa na joto hivi, hebu jaribu kukaa hapo useme ninapumzika kidogo, nimetoa viatu nipumzike. Jua ile iko, utachomeka. Ibiane, umebiane we. Au umebiane nagu. Hii familia ndio maana unakaa kwa sababu watu wanapenda mawe sana. Umekaa hapo, hata breakfast ya watoto mkate hawezi kuonekana, iko mawe. Na umependa sana. Ukijiona mtu wa mawe unakaa mtu wa, na tutakuita mtu wa mawe. Kwa hiyo ndio unatuambia. Caleb alikuwa na roho ya positivity, roho ya kuona uwezekano, roho ya kuona tunaweza. Anasema tunaweza, twaweza kushinda bila shaka. That is the spirit. Numbers chapter 14 verse 24 inasema hivi, yeye alikuwa na roho ingine ama roho nyingine, a different spirit, another spirit. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine, ambia jirani yako uwe na roho nyingine. He had another spirit. Not the spirit of the ten. Not the spirit of defeat. Not the spirit of giving up. Not the spirit of poverty. Not the spirit of envy. Not the spirit of competing with others in church. Not the spirit. Hakuwa na ile roho ya watu wa kawaida, alikuwa na roho nyingine. Shida yetu ni kuwa na ile roho ya mwanaume. Unajua wanaume vile wanakuwa, unakufa na mambo yako. Kwa nini kanisa leo halina wanaume wengi? Ni kiburi. Unajua wanaume vile nasikia sina mimi, unajua ni mwanaume na ninakaa na wanaume nasikia. Hata wengine ninajifanya sisikii, nasema mimi niambie mwanaume mwingine shida yangu. Kwani yeye ndiye mwanaume kuliko mimi? Inaishia hapo. So yeye anakufa kwa shida zake. Hata mmoja mkubwa juzi alizikwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu hapo brother yake, na ni mtu mkubwa kwa hii Kenya, akasema my brother hapa, hata hakutuambia juu ya ugonjwa wake. Ama nyie muangalie news. Alisema brother yangu hapa hakusema ugonjwa. Nikuja kutushtukia tunasikia ndugu yetu ameuawa na huu ugonjwa. Ati wanaume ni kujikaza. So mwanaume kujiona kama mtoto wa Mungu, yani mwanaume mzima uko na ID, wewe ni baba watoto, unaitwa dadi. Kujiona mtoto wa Mungu uliye, hey, kiburi ya mwanaume. Hey, kwanza Mwafrika. Acha tu. So ameshindwa kujibeba kama mtoto wa Mungu kwa sababu yeye ameitwa dadi na watu wengi, hata wale hajazaa, hata wale wanataka kumtumia vibaya. So yeye mwenyewe kujigeuza na ajione ati mimi ni mtoto wa Mungu, naweza kwenda kwa Mungu nikamwambia sina karo ya kutosha. Nilipata karo ya kutosha high school, lakini nimeona college iko fees kubwa, Mungu nisaidie, mimi ni mtoto wako. Yeye kujiona mtoto gumu, gumu sana. Anataka akae mtu mzima. Yeye ni chairman wa CDF, anataka akae chairman hata akija mbele za Mungu ni kama akiomba na Mungu ujue mimi ndiye chairman wa CDF, Mungu, ni kweli iko ka challenge kidogo hapa, lakini ujue Mungu unaongea na chairman wa CDF. Ukiwa na hiyo attitude utapata nini? Mungu anakuacha ujue CDF sio kwake. Wewe ni chairman wa CDF, ukifika kwake uwe unyenyekee, mtoto wa Mungu, itisha kile unataka kwa baba yako. Saa zingine baba wengine wetu walishakufa kitambo, hatujazoea kuongea na baba. Akili ikikosa kubadilika, ujue huyu ni baba wa mbinguni, sio baba yule amekuzaa yako kwa ID yako. Na ugeuze akili uambie, sitakufa kwa shida yangu, niko na baba yangu, niko na baba yangu, baba yetu uliye mbinguni. Yesu akasema ombeni hivi. Alikuwa anataka attitude yetu igeuke na tujue hata ukiwa miaka 200 ati uko na baba aliye mbinguni ambaye anaishi milele na milele. Hata kama ni mambo ya umri, anatosha kuwa baba. Amekuwepo kabla ya Adam, ndiye aliumba Adam, babu yako na babu yangu. Bwana asifiwe. A different spirit. Dada yangu, hauwezi kushinda kwa maisha haya ukiwa na roho ya umama. Unajua roho ya umama? Kuna roho ya umama inaitwa in Greek kusomoka. Kusomoka ni kuwa retarded, kurudi nyuma kiakili, hasa ya masomo. Na wanaamini, na sio kuamini, hata wale hawaamini, huu ndio ukweli. Akina dada ama wanawake, hata akisoma mpaka PhD, akikosa kukaa kwa mazingira ya kufanyisha akili kile amesomea, atarudi nyuma akae kama yule hakwenda shule. It is called the spirit of kusomooka. Unasema, Bishop, unaonea wamama? Hapana. I'll tell you the reason. Wajua mama ako busy kitchen, ako busy shambani, ako busy akilea mtoto, akifanya mambo ya kushughulikia familia, mpaka saa zingine anasahau hata kula. So nafasi ya kusoma ka kitabu ajikumbushe Kiingereza iko wapi? Saa zile anapika, mzee anasikiza news ama wanakunywa kahawa pale wakidiscuss current affairs, wakisoma gazeti. Hata kama yeye mzee mwenyewe hana pesa ya gazeti, amwambia kanya sisi. Anaona, ai, hii chama hii huyu ametoka. Anaanza kuelezwa na hao wengine. Akili saa hizo inakuwa sharpened. Mama ni ile merry go round, ataenda peke yake. Na merry go round hawaongei current affairs kwa sababu wanaona news siku ile wamesahau ama wamelazimishwa. Mama akienda hapo naambiwe hakuna, angalia pale, angalia, acha angalia kando, angalia. Siku hiyo ndio wanaona news. Kwa sababu news haina maana sana kwake. Hata wengi wale wanasoma news, anajua akisoma. Akimaliza kusoma ukimuuliza baadaye ulisoma nini? Lini? Sio area yao. Mnaelewa? Lakini na wao wamebarikiwa na mambo mengine kama memory. Deacon Luke, Gladys anajua hata ile siku ulienda kwao, siku ya kwanza. Na kama uliacha 5,000, wazazi wake wakaanza kuuliza, huyo kijana amekuja hapa na madharau, anafikiria msichana wetu hatujapeleka shule. Anakumbuka hata hiyo siku na tarehe na time. Ndio maana ukiwa na akili yako, wanaume wale wanajua hawaendi kesi na wake zao, kwa sababu atashindwa na atafungwa. Mwanaume ambaye ako na akili anakubali kesi, we solve outside court. Okay.
Mwanamke mjinga ndiye anaenda mpaka, mwanaume mjinga ndiye anaenda mpaka wapi? Kotini. Ni vigumu sana uweze kuchallenge memory ya mama. Na ndio maana wanaume wengi network yao juu ya tarehe na matukio iko mbaya. Zingine nikiambia mtu ati birthday ya watoto wangu, anaweza hii bishop, are you sure? Kwa sababu wanaume wengi network hiyo hakuna, walimaliza kazi yao na kile wanajua ni aitishe fees. Fees tu ati ndio anadili nayo. Vitu vikubwa vikubwa, si kwa ati ulizaliwa ama hukuzaliwa, si anajua ulizaliwa. Lakini mama hiyo yote, hata yule hakwenda shule, mkijaribu kukosea hiyo tarehe anawaambia we fulani ndiye alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 10. Huyu mwingine nilimzaa tarehe 28, na hiyo siku kulikuwa na njaa sana, na hiyo siku kulinyesha, hata mvua anakumbuka. Mwanaume hajui kama kulinyesha. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimiana. Mungu amepatia hawa hii na ingine hawa. Bwana asifiwe. Different spirit. So ukiwa na roho ya mama wa kawaida utakosa vitu vya Mungu. Unataka roho nyingine ambayo ni tofauti. Ndio wale wa mama, ile inakwamisha wamama isikukwamishe, ile inakwamisha wazee na wanaume wa Kenya isikukwamishe, maana you have a different spirit, the spirit that knows how to overcome, the spirit that believes against all the odds. Ile roho inaamini uwezekano hata wakati mambo ni magumu. Amen. Uwe na roho nyingine, roho nyingine. Judge yule katika Luke 18, si mnakumbuka alikuja kuambiwa, na unajua majaji wanajisikia sana because hapo kila mtu anamwambia your lords, your ladyships, your honor. Hey, wewe unacheza ukaenda hapo hata ukiwa na kitambi na judge ni kamwembamba, unamwambia your lords. Hikangakakotia yeweko ndiye kuamua. Hata anaitwa mwamuzi, magistrate, mwamuzi. Yaani nyinyi ongeeni, wewe wakili toa ushahidi wako, hata kama utatoa ukiongea Kiingereza ya Oxford, na wewe uongee Kiingereza ya Argentina, na wewe uongee ya wapi, mimi ndiye nitaamua, mimi ndiye mwamuzi. Which means anaweza hata kudoze. Unajua huwezi kwenda kumwamsha. Anaweza kuamua afikirie vitu vingine, ndiye mwamuzi. Mnanielewa? Your honor, your Lord. Mpaka wanaambiwa, please may you grant my prayers. Yeah? Prayers ni maombi hata huko kisheria. Na yeye anasema no. May you please give my client bond. Anasema no bond. I am not going. This court. Kwanza asemi mimi, anasema this court, ati yeye ndiye court. Hai. Na unasikia hata ikiripoti the court, the high court sitting in Kisii said. Na ni kajamaa kamoja kalikuwa kameketi hapo. Si mnaona wako powerful. Roho ya kawaida ya judicial officers ni kutawala. Ndio kusema, akisema you cannot challenge. Kama hujaridhika enda mbele, lakini yeye ameamua. Which means kama una pesa ama uwezo wa kwenda mbele utaumia na uamuzi amefanya. Judicial officer mmoja kwa Biblia, Luke 18, Mungu akamgusa akawa na roho ingine. Akawa na roho nyingine. Sio ile roho ya kiburi, sio ile roho ya kufinyilia, roho nyingine ya kuhurumia huyu mama mjane. Ameomba sana afanyiwe haki, akamfanyia. Roho nyingine, wapendwa. Roho nyingine. Watu wamekosa kusaidika kwa sababu hawana roho nyingine, wako na roho moja tu. Ati roho ya sisi wa Maasai tuitunga balance. Haturudishi balance. Mnajua mtu akisema arudishi balance anamaanisha nini? Aturudi, no reverse gear. Reverse gear hiyo, kama hamuna reverse gear, hiyo ni ya kwenu. Uwe na roho nyingine. Nasema uwe na roho nyingine. Utakosa kuwa na reverse gear namna gani?
Hebu ongea na Naaman. Naaman kama angekuwa na reverse gear, hiyo yako unasifu hiyo. Tito ngambalas, tisiokae tina tokonana muno mubaka muthia. Unajidai hapa hivi wewe, roho ya dhambi hiyo, hiyo ni roho ya kikwenu. Uwe na roho ya Yesu. Naaman alikuwa amejikaza hapo akasema, kwani hatuna Arvana? Hatuna mito misafi? Hii ni nini anatuambia hivi? Tena yeye hajui, hawezi kuona nyota zangu, ama huyu mtu hajawahi kuniona nimevaa uniform yangu. Hajawahi kujua siri ya yote. Mimi ndiye komanda. Wewe ni komanda lakini uko na ukoma. Hatukatai wewe ni komanda, lakini saa hii uko na nini? Na ukicheza hivi you will be retired under medical grounds. Tuone hizo nyota utakuwa unavaa wapi? Nyinyi mnajua askari akiretire anarudisha uniform kila kitu ya serikali. Mnajua hivi? Ndio alipo benefit. Ukikosa kurudisha unaambiwa not cleared. Na pension yako haiwezi kutoka. Urudishe. Mimi sikujua mpaka mkubwa mmoja ambaye alikuwa relative akaniambia kesho ndio narudisha uniform. Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu alikuwa mkubwa nitakuwa naenda namuona hapo atika uniform tu abakishwe moja. Ubakishiwe nini? Ulikuwa unavaa uniform ukiwakilisha serikali, siku zako zimeisha, umeretire. Utakuwa mzee wa mtaa kama wengine. Wale watakuheshimu ni kama uliheshimisha ofisi yako wakati ulikuwa unatumika. Otherwise kesho mtu atakwambia si uniambie ulikuwa unajidai hapa ukitushika. Mnanielewa? Uwe na roho nyingine. Naaman akawa na roho ya unyenyekevu, sio ile ya kiburi. Unajua ukiwa mkubwa saa zote unasema Sergeant afande. Kopro fulani. Yes sir. Kano, huyo ni general anamuita. Yes general. Ukienda Liberia, nataka ukae huko mwezi mmoja, nitatuma mtu aje kukureplace. Ndio afande. Amezoea kutoa amri, lakini akapata roho nyingine, roho ya yeye leo ashauriwe. Ni yeye anashauri rais kuhusu usalama wa jeshi, lakini leo atashauriwa. Nasema leo akubali kushauriwa. Na huo ushauri hata umetokana na maid, msichana yule anafua nguo za watoto. Ni yeye aamue. Kama anafikiria hapa kwa mambo ya kupona ni komanda, ni yeye aamue. Ukomanda wake ni kule kwa jeshi. Hapa leo ndiye anasaviwa. Hapa leo ataambiwa. Hapa leo lazima aseme yuaona. Hapa leo lazima aambie Elisha yuaona, afande, ndio asaidike. Shida yetu ni kuwa na mamlaka na kuwa kuitwa afande afande mpaka hatuoni kama kuna haja ya kuitana afande. Iko watu wanakuwa wakubwa, wako na cheo kidogo kazini, mtoto wake ako PP1, ameitwa na mwalimu wa hiyo level, anakosa kwenda, anakata kwenda kudiscuss kitu kingine kinaitwa PEE, Parental Empowerment and hakuna wazazi wa CBC hapa? Unakosa kwenda because unaona wewe ni mkubwa, unaitwa. Sasa wewe ni mkubwa huko, lakini si ni wewe ulizaa mtoto. Saa kama hii unakuja umenyenyekea. Wacha nikuambie siri nyinyi wazazi wale wachanga. Mimi watoto wangu kila mahali wanasomea, sijawahi kuargue na walimu. Saa zingine hiyo yule walimu amewaambia ingine nimesoma kuliko wao, na ingine ninajua hai make sense, lakini hicho kitabu mi naenda nanunua, najua hakina maana, lakini naenda nanunua. Nataka amani na mwalimu na mtoto wangu. Kama ni kitu amemfundisha cha uongo, si nita correct nyumbani na iishie wapi? Hiyo ndio hekima. Kama we ni mkubwa unaitwa saa, huyu mwalimu atakuja kuita saa kwa ofisi yako. Sasa muite saa, umeenda ofisi ya nani? Na ndiye anakaa na mtoto wako. Akiona huko na kiherehere sana, mtoto wako hata assignment hatapewa, kwa sababu unasema anachoshwa. Alafu tutaona atafika wapi.
Roho ya kushinda inasema tunaweza, tunaweza. Na tuamke. Kumbuka ni mwezi wa kuamka, mwezi wa kuinuka. Anasema tusikae hapa tukijihurumia, tukijiita mapanzi. Tunaweza, tuamke mara moja. Nayo roho ya kushindwa, roho ya kushindwa inasema hatuwezi. Roho ya kushindwa inasema elimu kidogo kama hii, we sahau tu watoto wako. Kama hujulikani na MP, MP ukijuana naye si atakusaidia basari. Kama hujuani na huyo, kama MCA hakujui, we basi ujue umeumia, watoto wako watatokomea. Yaani roho ya kusema haiwezekani, roho ya kuona giza, roho ya kuona msitu, roho ya kuona kutowezekana, roho ya kujiona panzi. Unajua huwezi, na unajua shida ya watu, ukimuita panzi anakuambia umemtukana, na ni yeye alisema, yeye ndiye alisema ni panzi. Lakini ukimuita panzi anasema hilo kanisa, hata huyo bishop nilisikia akitutukana. Na kama ni mtu mshirika, mtu alikualika, unamuuliza mnatukanangwa hivyo kila Jumapili? Hapana, si ni wewe ulijiita. Tulijiona mapanzi na wao walituona mapanzi. Badilisha attitude, badilisha vile unajiona, badilisha vile unajibeba, na uanze kuona Mungu ako na haja na wewe, Mungu anakuthamini, Mungu amekuita na Mungu anataka kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame mbele zake Mwenyezi Mungu sasa, na ujiulize unajiona aje? Najua saa zingine tunafikiria watu wanatudharau, lakini wengi wengi tulijidharau kwanza, tukawaonyesha mfano, tukawaambia usiwahi kuniita tajiri, usiwahi kuniita mwenye mali, usiwahi kuniita mbarikiwa, uwe unaniita mlaaniwa, uwe unaniita mtu wa kung'ang'ana, uwe mtu wa kuniita niobai viane, uwe mtu wa kuniita mtu wa kusaidiwa. Ni mambo gani yanakukasirisha watu wakikuita ama wakikusema? Hatusemi hatutaombana msaada, tutaombana, maana kile uko nacho mimi sina, na kile niko nacho huenda hauna. Yes. Hata kuna siku utaitiwa interview na umekaukiwa, lakini kuna ndugu unajua ile size munavaa ni the same. Na uende umwambie ndugu, nimeitiwa interview na mimi kabisa, unajua nimekuwa jobless, nisaidie tu, na akupatie na uende interview, hakuna ubaya. Lakini unajua kuna ile inakuwa ni mazoea, kuna ile ambayo kabisa sio tu hata siku ya interview, hata siku ingine mpaka hata unaenda. Kuna watu walikuwa na roho ya akienda anasema I possess in Jesus name. Acha kudanganya, sema I steal. Huko ni kuiba. Umejireduce, kwani huyo ndiye mtoto wa Mungu kuliko wewe? Nakwambia hata let me teach you the right perspective na attitude. Hata wakati umepungukiwa na unaomba, omba ukiconfess, Mungu nisaidie, sitaki kuomba milele. Mungu nashukuru nimesaidiwa na mtungi wa maji, lakini Bwana nibariki hata nami siku nyingine nisaidie mwingine. Usiende pale kusema niombe msaada nini, sitaki watu watanidharau. Huwezi kudharauliwa, unadharauliwa ukiifanya tabia. Lakini kuomba siku moja, nani hajawahi kuomba? Tushaomba sana, tushaomba misaada.
Tushaomba mahali pa kulala, tumeomba nguo, tumeomba maji, tumeomba chakula. Kila mmoja wetu at one point in life tuliomba ushauri. Iko siku tuliongea na wake zetu ama waume zetu, hatukusikizana, tukaomba msaada kwa pastor, tukaomba msaada kwa ndugu mwingine. Watu, hakuna mtu anajitosheleza. Lakini sasa when you have the right attitude, unasema niko hapa lakini sikai hapa. Niko hapa lakini ninainuka. Caleb anawaambia wacheni kukaa hapa mkisononeka, mkilalamika, mkilia. Tuamke twende mara moja. Ni mwezi wa kuamka, ni mwezi wa kuchukua hatua. Lakini huwezi kuchukua kama unajiona panzi, because panzi akifanya kitu unamkanyagia tu hapo chini, hawezi kuamka. Wengi wetu tunafaa tutubu, tuambie Bwana nisamehe siku zile nimejiita panzi, ama nimejibeba kama panzi. Na Wakristo wengine nasikia tu wakijilaani tu straight. Na wengine sasa, si unajua mambo yetu yaliharibika na ameokoka. Siku moja ndugu niliheshimu sana aliniambia, nyaniweze maundu makwa nimo makunikilwe ndunduli. Hiyo in Greek, in English, in Kiswahili ni kusema mambo yangu yaliangaliwa na yule ndege mbaya, yule ndege ako na mkosi. Makunikilwe yalichunguzwa. Wale watu mnajua huyo ndege, mnajua watu wa community fulani walikuwa wanaamini ukimsikia akija kufanya kelele hiyo, wanaamini iko kisirani, kuna mtu atakufa ama kuna kitu kibaya. Wanaanza kusema hatujui nini itatendeka, ndunduli eko pe ndunduli yonekia ndunduli. Na umeokoka na unaanza kusema ndunduli imeangalia nini mambo yako. Umesema nini sasa? Na ile Biblia unasoma iko na kitabu kiliandikwa waraka kwa Wakolosai na Paulo, na kwani inaishia chapter 2, haina chapter 3? Media, hebu tupatieni wale watu Biblia yao haina Colossians 3, iko Colossians 3 verse 3. Kwa maana mlifanya nini? Nataka tusome pamoja. Kwa maana mlikufa, koma, na uhai wenu umefanya nini? Pamoja na nani? Katika nani? So kulingana na haya maandiko, ndunduli anaweza kuniona? Achunguze tu, mimi simkatazi, achunguze. Lakini ataniona, atanipata. So na mi inanisumbulia nini? Ndulu ndaendeshe kila wendesha na kwa niendeshe kila niendeshe nimbe ni wangai. Uhai wangu umefichwa katika Kristo, katika Mungu pamoja na Kristo. Unajua hiyo inamaanisha nini? Let me demonstrate. Aya, naomba hiyo simu yako pastor. Aya, Mungu ndiye kikapu. Sawa? Mungu ndiye kikapu, sawa? Kristo ndiye huyu, nimefichwa pamoja na Kristo, na mimi ndiye huyu simu. Simu na tablet wamefichwa katika nani? So hebu nionyeshe tablet kama wewe ni mkali. Unaiona? Tunaona nini? Tunaona kikapu ambacho sasa ni Mungu. Okay? Ndio ninasema kama wokovu wako ni wa mchezo, okoka hata leo. Okoka ya ukweli.
Okoka ya ukweli ndio uache kuonekana, Mungu aonekane. Nasema Mungu aonekane. Watakuja na uchawi wao, watakuja na kukubabaisha, watakuja na chuki yao. Wakija wanakutana na Mungu, hawakutani na wewe. Kwa hivyo mambo ya kukudharau ati wewe ni msichana, mambo ya kukudharau ati wewe hukusoma sana, mambo ya kukudharau ati familia yenu haijulikani, hayo ni mambo hayana nafasi. Wakija wanakuta Mungu. Wewe uko ndani ya Mungu, na hapo mko na Kristo. Hapo mko ndani mnaongea na Kristo. Mwa Kristo wewe angata, mwa brother wewe angata, mwa sister wewe angata. Munaendelea kufellowship na Kristo mkiwa ndani ya Mungu. Nataka mnieleze, hebu nionyeshe ako wapi Kristo na ako wapi Kasinga. Nionyeshe. Unaona Mungu tu. Nasema unaona Mungu tu. Ndio ikifika hapo tunafika Zaburi 124. Kama sio Mungu, Israeli aseme. Gladys aseme. Elder Caleb aseme. Na wewe useme. Ati maadui wangetumeza tukiwa hai. Lakini kile kimefanya wasitumeze ni Bwana. Nasema ni Bwana. Na tunakaa ni kama maisha watu wamejicomplicate. Mtu mwingine hata ameamua siku hiyo sisalimii mtu, siku hiyo sicheki na mtu, siku hiyo ni kama ni wale wanasema sicheki na watu, kama ni wao. Unajicomplicate kwa nini? Ukiulizwa, mpendwa, sikukuona Jumapili. Nilikuwa nitakueleza. Mnakutana hapa nakwambia nafika hapa tu mbele. Hiyo lugha mina. Mtu akianza kuongea hivyo nachoka tu. Yaani naanza kuchoka, karibu niketi. Wapi hapo unaenda hakuna jina. Na saa hizo huenda ninaenda hata Nairobi nikubebe nikupeleka hapo tu tukicheka, tukiimba kawimbo, tukifellowship. Lakini kiburi yako na kuficha, unaficha nini? Na ni lazima nikemee roho fulani. Watu wanakaa ni kama huyo jirani yako ni mchawi. Huwezi kumwambia ile unapitia. Ni kama unaona atakuroga. Sasa uwe muzite, uwe muzite, whether you tell somebody or you don't, uwe muzite. Tikaboka weta kota usitwania. Ii, we nagwe. Hapana. Unakuwa hapa na ile inakusumbua, sikia, ile inakusumbua. Huyo ndugu huenda ndiye ako na jibu, lakini kiburi chako, umejaa kiburi. Uwe na roho ingine, uwe na roho nyingine, roho ya unyenyekevu, roho ya kuheshimu kile ndugu amebeba, kile dada amebeba. Kama huyo hata mama yule mke wa Naaman, kama angekuwa na kiburi ya kusema I am the mistress, naanza kuuliza wewe hata maid kama wewe una akili. Si wengine wanaambia mfanyikazi hana akili, na umemwachia watoto wako. Na huyo mtoto ndiye anakuwa namba 1 shule. Mtoto anakuwa namba 1 shule, unaachia mtu hana akili. Tunyenyekee. Nasema tunyenyekee. Na hata maid wako anaweza kukupatia idea ukapona ukoma. Biashara ikanawiri. Watoto wako wakafanikiwa hata kama yeye hakusoma. Change your attitude. Ongea na Bwana katika jina la Yesu. Mbia Bwana, ninakuhitaji, nibadilishe attitude yangu. Attitude yangu ibadilike. Nione mambo vile ninafaa kuyaona. Nielewe vile nafaa kuelewa. Niwe positive kwa maisha hata wakati hali ni ngumu. Nisaidie Bwana, niweze kuwa positive, niweze kuwa positive. Hatukatai hali za uchumi ni ngumu. Hatukatai tunakaa kwa dunia ya kujuana, lakini ambia Bwana, wewe Bwana unanijua, unanijua Bwana, unanielewa mfalme, unajua nimelemewa wapi, unajua ni wapi nimeshindwa. Bwana nisaidie. Ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akufungue, uwe na roho nyingine, roho ya unyenyekevu, roho ya uvumilivu, roho ya kumwogopa yeye, roho ya kumtegemea katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema unastahili. Wewe ndiwe Bwana msaada wetu. Geuza attitude yetu Bwana, geuza attitude yetu Bwana Mungu, geuza muono wetu, geuza Bwana mtazamo wetu. Ondoa mtazamo wa kushindwa, ondoa mtazamo wa kulemewa, ondoa mtazamo wa kulipiza kisasi, ondoa mtazamo wa kiburi Bwana, ondoa mtazamo wa kuona giza na upofu katika jina la Yesu. E Bwana, tuondolee kila kutoona, tuondolee kila roho ambayo inaweza kutuzuilia tusifike mbinguni, inaweza kutuzuilia tusienende katika ushindi, inaweza kutuzuilia Bwana tusishindaniwe katika maisha. Tuondolee kila roho ya kuzimu katika jina la Yesu. E Mungu mkuu, naomba ukatushindanie, naomba Bwana utuinue kiwango kingine. Bwana turehemu katika jina la Yesu. E Bwana, wezesha kila mtu ambaye anatamani kunyakua maeneo, tupatie the right attitude, tupatie the right attitude, the right attitude Bwana. Oh, right attitude ya life, right attitude ya marriage, right attitude ya biashara, right attitude Bwana kwa leadership katika jina la Yesu. Oh, tupe right attitude katika jina la Yesu. Bwana umwema, Bwana umkuu, Bwana umwaminifu, waweza Yesu. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Baba, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua
Vyema Bwana,
Bwana,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Tukiwa katika hali hiyo, ikiwa uko na hitaji, unaambia Bwana, nipe the right attitude. Inua huo mkono na tukaamini Bwana. Mfalme mwema, nakushukuru. Kila mmoja ameinua mikono yake mbele zako kama ishara ya kujiachilia, ishara ya kujisalimisha, ishara ya kukunyenyekea. Ukatusaidie, ukatupe mtazamo unaofaa. Tuondolee mtazamo wa kutuharibu, tuondolee mtazamo wa kushindwa, tuondolee mtazamo wa kujiona mapanzi, tuondolee mtazamo, e Bwana, ambao ni wa kupotosha. Tupatie mtazamo wa positivity, wa possibility, wa kuona matumaini. Na Baba, tenda miujiza, maana tunakuamini na tunakutegemea. Tuko mbele zako. Hata Bwana, tukienda kukuabudu kwa matoleo yetu, wewe unatuona. Tupatie the right attitude. Tutoe sio kwa sababu ya kushindana na fulani wa fulani, lakini tunatoa kama ishara ya kukushukuru, maana umetukumbuka, umetubariki, umetunenea, umeturehemu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunakiri na tunapokea yametendeka, tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi.